Taarifa ya mke wake na mtoto wake kupata ajali, lakini ajali ile ambayo ilipelekea mauti kati ya mke wake pamoja na mtoto wake, kitu ambacho kilimuumiza sana. Maana sasa alikuwa ameseto, yuko na familia yake, ana amani na kila kitu kilikuwa kiko okay. Hiki ni kitu ambacho kilimuumiza sana, na Aaron anatueleza kwa habari ya brother wake kumpeleka pia kwa mshikaji mmoja ambaye ana mambo ya uganga uganga, na akamwambia anaona ukungu na vitu kama hivyo. Lakini tuliishia pale. Aaron anaenda kwa mganga mwingine, mganga ambaye anamwambia kuna mwanamke, na akimwambia Aaron aorodheshe wanawake ambao amekuwa nao kwenye mahusiano kwa miaka kadhaa. Aaron anaorodhesha wanawake wanne ambao anasema hawa nilikuwa nao kwenye mahusiano, sio ile ya wiki mbili wiki tatu, yani kama permanent wangu fulani hivi, yani huyu ni ndo nilidumdum naye. Kwa katika wale tuliishia pale, anampointi moja na kumueleza huyu ndiye ambaye anakufanyia haya. Aaron anaanza kufuatilia, anapewa taarifa, mbona huyo mtu alishapoteza maisha. Anabaki akiwa na mshangao, anashangaa. Sasa kama mtu alishapoteza maisha, kwa nini aendelee kutesa maisha yangu mimi? Huyo mtu alishapoteza maisha, hicho kisasi ambacho kinasemeka kwamba anakituma kwangu ni kipi? Karibu sana. Karibu sana msikilizaji, tuyasikie haya maisha ya ndugu yetu anaitwa Aaron. Na Aaron anasema ni maisha mimi nimepitia, lakini naamini haya mambo mimi nimepitia yapo katika jamii zetu sana. Mtu unajua kabisa, yani huyu mtu upendo naye sina. Unajua kabisa, yani hapa namdanganya. Unajua kabisa, yani hapa mimi na bye bye time kwa sababu moja mbili. Wewe sababu unazijua. Unasema zikikamilika sababu zangu hizo tajwa, mimi nitamdampa huyu mtu, nitamwacha. Nitakapomwachia ndo hapo hapo takuwa nimemwachia. Hawezi kunioa mwanaume kama huyu. Siwezi kuoa mwanamke kama huyu. Nina type zangu mimi. Lakini kwa huo muda type zako zile zinakuwa labda hazijafika au fursa ndo umeiona kwa huyo ambaye sio type yako. Unabidi uangalie ile fursa na mambo ya mapenzi uyatoe, lakini sio kwa siku zote. Mambo ni mengi. Karibu. Ndugu yetu Aroni anatueleza haya. Aroni anasema mimi nilishtushwa sana na hiki kitu ambacho niliambiwa na rafiki wa yule aliyekuwa mpenzi wangu ambaye napewa taarifa alishafariki dunia. Nilizungumza na brother nikamwambia ni nini hiki? Akasema unajua kimjini mjini tunavyoishi unaweza ukawa na rafiki, lakini haimaanishi hao marafiki wanaweza wakawa wanajuana, yani ukamjua rafiki mpaka kwao, urafiki wa mjini mjini. Haiwezekani huyo binti akawa amepoteza maisha. Ina maana kile alichokisema lazima huyo binti atakuwa hai. Sema kuna mkanganyiko wa taarifa. Aaron anasema nilimtaka sana huyu ambaye mimi nilikuwa namuita shemeji enzi zile tulikuwa na mahusiano na huyo mwanamke, nikimwambia nisaidie basi mtu aliyekupa hii taarifa ya msiba. Akasema yani Aaron, huyu mtu alifariki, hebu ngoja kwanza, subiri kwanza, kuna jambo tafuatilia, lakini ninachokuambia ninakithibitisha. Nikamwambia mimi kuna jambo nataka kulijua. Akaniambia jambo gani ungeniambia? Nikamwambia yani ujue tu nina shida sana na huyu mtu, na kwa taarifa nilokuwa nayo sio hizo ambazo unanipa, huyu mtu yuko hai. Yani wewe hapo cha kunisaidia, nipe mtu aliyekupa hiyo taarifa, nipate nafasi ya kujua kijijini kwao, ikiwezekana niende nikathibitishe, nione hata kaburi lake. Una shida gani kwani? Nikamwambia nisaidie hayo kwanza, alafu mimi nitakutafuta tutaongea. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Aaron. Aaron anasema mimi nilikuwa nipo katika kipindi ambacho nina majonzi, yani najikuta sina raha. Unajua nimepatwa na jambo zito sana, yani limenifanya nimekuwa down sana, mnyonge sana. Ni kitu ambacho hiki kimeniuma sana moyo wangu. Aaron anasema tulirudi kwa huyo mganga na Mimi nilimueleza huyo mganga, nikamwambia mpaka sasa hivi sijapata taarifa rasmi, lakini taarifa ambazo ninazo ni huyu mwanamke alishapoteza maisha. Huyu mganga akasema hapana, huyu mwanamke yupo. Nani anakuambia amefariki? Nikamwambia mtu ambaye anamfahamu, na nikamweleza namna ambavyo mahusiano yalikuwa. Huyo mwanamke tukatengana, akaendelea na maisha yake na mimi na maisha yangu, so sikuwa najua chochote. Kwa hiyo ulivyoniambia ni kama ulinifanya nimkumbuke rafiki yake, ndo huyo ambaye amenipa taarifa, na anasema hata yeye alipigiwa simu na mtu kwa sababu dakika za mwisho aliumwa sana. Yeye anathibitisha kwamba huyo mwanamke aliumwa sana, akaenda kwao kwenda kwa ajili ya kujiuguza, ndo huko akapoteza maisha huko kwao. Lakini mganga akaniambia no, hapana, Arone, huyo msichana yupo. Nikamwambia ndio niko hapa sasa na ngoja, kwa sababu huyu mtu aliniahidi kwamba atanifuatilizia, maana hakuna namna yote ya kujua kwenye hicho kijiji zaidi ya kumtumia huyu mtu ambaye yeye ndo alikuwa naye ana urafiki. Kwa hiyo urafiki wao pengine kuna ndugu alishawahi kumtambulisha, ndo nipate information za kule. Kwa hiyo ananiambia nisubiri. Akaniambia subiri Arone, nikwambie mimi sijawahi kuona kitu kikawa tofauti. Yaani hakuna kitu nimewahi kukiona kikawa tofauti. Nikiona nimeona. Yaani haiwezekani hii habari unaipata wewe ikawa sahihi. Hii inayokuambia mimi ndo sahihi. Tufuatilie hili jambo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo jambo likawa hivyo, na kweli yule msichana aliniambia bwana, kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia kukuelekeza mpaka kijiji alikokuwa anatoka yule msichana. Nikamwambia poa. Kweli akanipa namba yake, nikaongea na huyu mtu, nikamwambia bwana, mimi na shida. Nimeambiwa huyu mtu alifariki. Akasema ni kweli. Nikamwambia wewe unajuaje? Akasema mimi najua kwa sababu tulikuwa tunatoka naye kijiji kimoja. Nikamwambia wewe unachokisema una uhakika nacho? Akasema yeye na uhakika nacho. Ameumwa, mbona walimuuguza muda mrefu? Amemuuguza kwa sababu alikujaga, alienda kule kijijini amekaa, akakaa akapatapata nguvu hivi, akatoka aende akapambane, akaja mjini, lakini mambo yakachange, akarudi. Aliporudi sasa huko ndo mauti ukamkuta. Nikamwambia ulishiriki kwenye msiba? Akasema sikushiriki, lakini nilifika, nilihani msiba, yani nilienda kuwapa pole na nilienda hadi kwenye kaburi lake. Hivi sasa mtu ananiambia yeye ametoka naye kijiji kimoja jamani. Sasa mimi naenda huko kijijini kufanya nini yani? Mimi unajua nilimwambia bro, yani unajua mimi naona kama sielewi chochote hapa. Akaniambia nikwambie usiogope, ili jambo tuko pamoja na tunalisimamia na tutahakikisha tunajua, kwa sababu huyu mtu hawezi akawa anasisitiza hiyo sentensi, lazima tuthibitishe pia. Nikamwambia poa. Kwa tulikuwa tuna mawasiliano haya na alituelekeza mpaka hicho kijiji na akatuelekeza tukifika hapo tuulize jina fulani ambalo hilo jina linafahamika sana maeneo hayo. Tukifika hapo tuulize majina. Unajua kimjini mjini hivi mtu unaishi na mahusiano na mtu unaweza ukawa unajua jina moja. Yaani kwa mfano kama mimi unanifahamu au unanisikia, yes, huyu Veronica Frank. Lakini kuna majina ambayo siyazungumzi, ambayo watu wangu wa karibu ndo wanaweza wakawa wanayajua. Kwa hiyo kuna majina ambayo akatuambia huko, tukiita hayo majina ndo tutatambua huyu mtu kule nyumbani atambulikage kwa haya majina. Yaani haya majina ambayo mimi nayajua ina maana ni majina yake, lakini sio zaidi yanatambulika kule kijijini. Sawa sawa, tulifunga safari na moja kwa moja. Na hii safari tulienda mimi na brother wangu. Tuliweka mafuta tukaenda hiyo safari. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Arone katika siku njema ya leo. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Nikushukuru pia wewe ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Tuende mapumziko dakika chache, tukirejea hapa tutasogea mbele zaidi na kusikia mengi ambayo ndugu yetu anaitwa Arone akiendelea kushare pamoja nasi. Kumbuka msikilizaji, haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Yes, tunazungumza maisha halisi, Haya ya ndugu yetu Aaron. Aaron anazidi kutujuza haya. Aaron anasema, mimi Aaron sasa hivi nimekuwa mnyonge. Narudia tena kwa sababu haya mambo yamenifanya nimekuwa mnyonge sana. Kuambiwa kwamba kuna situation unapitia ambayo sio nzuri, kuna hali sijui ya vitu vinaenda kutokea kwako ambavyo sio vizuri, halafu kuna vitu vikatokea kweli. Kibinadamu katika hali ya kawaida lazima utakuwa na hofu. Kwa niko na hofu sana. Najiuliza jingine hilo ambalo linaweza likatokea kwangu ni lipi? Sijui, lakini hili kwangu limetokea kwa awamu ya kwanza, limeumiza sana moyo wangu. Yaani limenirarua rarua moyo wangu. Yes. Aaron anasema basi ilikuwa ni safari, tulifika na kufuata maelekezo kama tulivyoelezwa. Tulifika mpaka katika hicho kijiji. Tulifika na kuuliza lile jina ambalo ni maarufu pale. Kweli tulivyoulizwa tukaelekezwa. Tukafika na kuambia kwa yale maelekezo tuliopewa. Tulifika mpaka katika nyumba ambayo ndio nyumba ambayo huyo binti amekuwa akiishi, yani ya kwao, kwa wazazi wake. Aaron anasema hapo tupo na brother. Sasa tumefika pale tukawaona wenyeji, na kikubwa kilichotupeleka tukaeleza, na sisi ni marafiki wa fulani, siku zimepita hatujaonana, lakini sisi alishawahi kutueleza kwa habari ya anaishi hapa. Kwa wakati tunapita kijiji hicho kinachofuata tukaona sio mbaya tupite tumsalimie. Tulimkuta member, yani family member hapo. Akasema, nyinyi ilikuwa ni marafiki, akimtaja jina lake. Ndio. Akasema jamani karibuni sana. Tukamwambia asante. Kweli akatukaribisha. Akasema karibuni sana jamani, poleni na uchovu wa safari. Tukamwambia asante. Mmetoka kijiji gani? Ni uongo, iko cha huko ng'ambo tu hapo, kuna biashara fulani tunafanya, kwa tukaona tupite tumsalimie. Akasema yeye kwa kweli alikuwa na marafiki wengi, ana marafiki wengi ndugu yetu. Sasa tumetulia pale, huyo mtu akasema, yani sijui niseme nini, ila tunashukuru kwa sababu mmejali na mmefika, na kama unavyosema kwamba hamjawasiliana na ndugu yenu huyo muda, poleni sana. Akatueleza huyu mtu alitangulia mbele ya haki. Tukatazamana na bro, mimi nikauliza na wewe ni nani yake? Akasema aha, mimi ni moja kati ya ndugu zake. Nikamwambia yani ndugu kivipi? Akasema mimi ni binamu kwake, lakini wako ndugu zake hata ambao wamezaliwa nao tumbo moja wapo, kama alishawahi kukutambulisha unaofahamu wapo pia, unaweza ukawaona. Nikamuuliza alifariki lini? Akaniambia alifariki mwezi, tarehe akaniambia, mwaka akaniambia. Akasema hata hatujaenda kumpumzisha mbali, tuna makaburi yetu hapo chini tu hapo ndio tulimpumzisha hapo, mahali ambako pia kuna ndugu zake wengine wamepumzika. Aaron anasema tukatazamana na bro. Bro akasema yani tumeshtuka sana kwa hizi taarifa, kwa sababu tunajua ndugu yetu yupo na alirudi huku nyumbani kwao kwa ajili ya kuendeleza harakati zingine za maisha. Tumesikitika sana. Akasema yani ndio hivyo, taarifa zimechelewa kuwafikia watu. Yani huyo mtu amefariki, kwa hiyo watu wengi sasa inaonekana marafiki zake wengi, watu wake ambao walikuwa karibu wakawa hawajui, kwa sababu ameumwa kwa kipindi, unaona. Kwa hiyo wale watu wa marafiki zake wengi inaonekana walikuwa wameacha kuwasiliana naye, si unajua mambo ya maisha. Kwa alipokuja kufariki, amekuja kufariki akiwa yuko tu na sisi ndugu. Marafiki ambao walikuwa hata wanamtafuta, wanatumia chochote, wengi waliondoka kwenye maisha yake. Kwa hiyo tukawa naye tu mpaka dakika za mwisho. Angu akasema da se Tumeumia sana. Tumeumia sana kwa taarifa hizi, zimetusikitisha sana. Akasema poleni, poleni sana. Basi bro akasema ungetusaidia basi hata twende na sisi angalau tufanye hata ibada kidogo, ndugu yetu aendelee kupumzika mahali pema peponi. Kweli tulitoka hapa tukapelekwa mpaka kwenye makaburi. Tukafika jamani, tukaliona kaburi la huyu mwanamke. Huyu alikuwa ni moja kati ya wanawake zangu. Naeleza nilishawahi kumpenda, ila tu yani kuna mambo tu yalitokea, yani unajua unampenda mtu anakuwa na ukorofi fulani, baadaye unaona unajua umri fulani tunaona bwana huyu imeisha hivyo. Huyu yeye alifariki hajabahatika kupata mtoto hivyo. Kwa hiyo tumefika pale tukaomboleza pale kwenye kaburi lake, majina yake na nini. Bro akasema ameumwa muda, nini zaidi kinamsumbua, shida ni nini? Akasema Yani huyu ameumwa, aliumwa mara kwanza akarudi huku akawa anasema sijui anasumbuliwa, sijui kifua, analalamika kifua na nini na nini, akaendelea kupata matibabu, lakini baadaye tulikuja kujua kwamba amepata shida, amepata maambukizi, alikuwa na ukimwi. Sasa na yeye sasa utulivu, kwa sababu ona ilifika kipindi akawa kama na yeye amejikatia tamaa hivi, maisha yamekuwa magumu, kuona yeye sasa stress maisha na nini, yani mwisho wa siku ndio ikawa hivi. Ameuguzwa muda mrefu mpaka Aaron anasema basi nikawa tu nimetulia. Unajua huyu alikuwa mwanamke wangu. Huyu alikuwa mwanamke wangu. Yaani ile mwanamke kabisa, mwanamke wangu. Aaron anasema basi tumemaliza pale na bro, tukaaga pale. Kuna ndugu zake baadhi pia au wamekuja kuna ndi msiba, walikuwa hawajui, walikuwa wametoka kwenye biashara zao, wamepita kumsalimia ndugu yao. Ndio tukawa tumeenda huko bondeni kwenda wameenda kumsalimia ndugu yao na kumsalimia yeye, kumwaga pia, wanaondoka. Basi tunashukuru sana jamani, asanteni ndugu, mkikutana na wapendwa wengine muwape taarifa, huyu mtu alipumzika. Basi tunaondoka pale. Mimi pamoja na bro ndo tukaingia kwenye gari. Bro akasema wewe, yani dunia bwana, kwa mwanamke amekufa na ukimwi. Akamwambia yani nashangaa. Bro akasema sasa wewe una wasiwasi gani? Nikamwambia mimi sina wasiwasi wewe. Sina wasiwasi. Sasa mimi si nimepata nanili, nimepata mtoto, mke wangu alienda kupima. Si unajua mambo ya kliniki. Mama akipata ujauzito, si mwanamke alienda anapima, alipima alikuwa fresh. Unaona? Kwa hiyo sina hiyo shaka na kuhusu hiyo shida, sina kabisa. Sina. Aaron anasema tumetoka pale, kwa hiyo tumepata uhakika kwamba yule dada ambaye alitajwa kwamba ndiye dada alishafariki. Na ndio ujumbe ambao tukaurudisha moja kwa moja kwa huyo mganga kwamba angalia vizuri, yule mtu ambaye ulimtaja ameshalala. Tukamthibitishia pale. Akasema inawezekanaje? Inawezekanaje? Sasa kuhusu inawezekanaje, sisi hatujui. Yaani sisi hatujui. Na yeye huyu mtaalamu alishangaa ripoti ambayo sisi tunampa kwamba tumefika na mpaka tumeona kaburi lake, tumeona. Akasema sawa sawa. Akasema ngoja, pengine kuna vitu hapa vimejificha ambavyo kuna picha inakuja ambayo haiji kwa uhalisia. Bro akamwambia unamaanisha nini? Akasema Nataka niweke mambo yangu vizuri. Lakini ninachokiona mimi waga nikikiona ndicho ambacho kinakuwa. Lakini nawaza kwa hiki ambacho mmekithibitisha, kuna picha inaweza ikawa inanijia ambayo sio ya uhalisia. Hivi vitu vipo. Vipo. Sasa nyinyi msiwe na wasiwasi. Hatua hii ni kubwa sana tumepiga, kwa sababu tungekuwa tunakipambania kitu ambacho hakipo. Unaona? Lakini sasa tunapata nguvu ya kusema iko hii nguvu inatoka mahali, na lazima tujue inatoka wapi, na tuataki hiyo eneo ambayo hii nguvu inatoka. Usiwe na wasiwasi. Sisi ndo wakali wa hizi kazi. Hizi kazi ndo kazi zetu. Hizi kazi tumerithishwa na wazee wetu. Tuna uwezo nazo na tuna nguvu nazo za kufanya mambo makubwa. Haijalishi kuna janja janja gani, lakini mwisho wa siku hiyo nguvu hii lazima itadhoofishwa. Usiwe na wasiwasi. Kweli tukatiwa moyo pale, tukafarijiwa maneno mazuri, tusiwe na hofu, tusiwe na wasiwasi. Basi mimi nikaondoka zangu pamoja na anko, lakini naendelea kusema bado nikiwa niko down, yani sina amani, sina raha. Tunasikilizia, maana alituambia tukae siku 4. Tumekaa siku ya kwanza. Mara nyingi sana napenda kumtafuta bro, tunaketi tunaongea. Kuna vijana ambao mimi nimewatrain na wafanyakazi tu wazuri, kipindi hiki ambacho siko sawa, wanaendelea na kazi. Kazi zinaendelea kama kawaida. Napewa tu ripoti, kimeenda kimerudi, nini kinatakiwa, maisha yanaendelea. Aroni anasema mimi na bro tuliendelea kupiga stories hapa na pale, tukifarijiana hapa na pale. Siku zile 4 tukarudi tena kwa yule mganga. Huyu mganga akasema nikwambie kitu, nataka nikusaidie kitu. Naona hicho kinaweza kikakusaidia sana sana. Kitu gani? Kitu gani? Akasema nataka nikufanyie kinga kubwa. Kwa nini? Je, umegundua nini? Akasema mpaka sasa hivi, yani sasa hivi ndo sioni kitu ninachoona mimi, yani sioni habari ya majina, nachoona ninaona mambo mabaya, lakini sasa hivi ninaweka yale majina yote, kwa sababu mimi nilimwambia mtu niliyemkosea ni fulani, yani yeye anakataa, anasema yani huyu sio miongoni mwao, yani sio miongoni mwao. Anko akasema wewe una hakika haya ndio majina ya yule msichana? Yani yule madam haya ndio majina yake? Nikamwambia ndio, haya ndio majina yake. Akasema ni nini kinakuthibitisha? Akasema naithibitisha vitambulisho vyake, haya ndio majina yake. Akasema huyo mganga, kuna jina lolote mnataka kulitaja hapa mmelisahau? Anko akasema unajua sasa hatujui uhalisia wa majina ya watu. Unaona, kwa mfano huyu mwanamke ambaye tunasema ana kisasi na huyu, hatujui majina je ni ya kwake. Hapa mjini watu wanaishi kwa namna nyingi. Unaweza kukuta majina ambayo sisi tunayatambua ambayo yanasoma moja kwa moja kwamba huyu jina, na ukajua mpaka la mama yake, kumbe hayo ni majina ambayo pengine ni cheti alinunua kwa mtu ndo kinamtambulisha kwenye utambulisho wote. Lakini kwa uhalisia yeye sio majina yake, ambayo majina yake hayajawahi kujulikana. Hasa pengine sisi tunasoma majina ya kwenye vyeti, lakini majina yake halisi hatujui. Huyo mganga akasema, yani ingekuwa hivyo ningekuwa nimesense kitu. Nimesense haihusiani kabisa. Lakini anko akasema kwa nini usitafute jina? Nani akiniambia kwa nini nisitafute majina? Yule dada hana majina mengine? Hakuna majina mengine anayotumiaga? Sasa mimi yani kwa kweli sijui. Yani mtu kama mimi tumekuwa kwenye mahusiano, mimi naitwa Veronica Frank fulani, unayajua hayo. Na kweli nikitoa kitambulisho changu ndicho kinasoma hayo majina. Nikitoa hiki leseni yanasoma hayo majina. Sasa sijui kama kuna majina mengine, sijui. Lakini yeye alisema nahitaji kinga ndio ambayo inaweza ikanisaidia. Lakini anaona kuna vitu vinakuja kwangu.
Ambavyo sio vizuri. Arone anasema, ninakwambia rafiki yangu, nayazungumza haya. Siku zile tumefanyiwa dawa, tumeondoka. Na bro wangu huyu tunamwita uncle, yeye aliniambia sentensi moja. Yani, hebu fuatilia jina la yule mwanamke, fuatilia lile jina la nyingine la yule mwanamke, nikwambie, tafuta wale watu alikuwa anafanya nao kazi, walionao karibu, hata rafiki yake, kwa namna yoyote ile, jua jina lake. Huyu lazima na majina mengine. No, kwa sababu mtu anaweza akaitwa Vero kumbe anaitwa Hadija. Sisi tumekazana na majina ya Vero na Vero, kumbe mtu anaitwa Hadija. Haya majina yanasoma kwa yanamhusu mtu mwingine. Yaani sisi kati tunasema Vero, tunasema Vero, tunamzungumzia Vero yule yule Vero. Lakini huyu Hadija haonekani hapa kwa sababu hilo jina kwenye mizizi yake, majina ya wazazi wake hayaunganishi. Kwa sababu mimi nilivyoulizwa nitaja mpaka jina la mzazi wake, yani ujue kwamba najua mpaka jina la mamake, najua jina la nani. Sasa sijui. Arone anasema ninapoyazungumza haya nayazungumza yameujaa ndani ya moyo wangu, kwa sababu najua kuzungumza kwangu mimi kuna nafasi ya mtu mwingine kusikia haya akajifunza kupitia mimi. Anaitwa tujuza haya mengi katika safari ya maisha. Arone anasema napata wakati mgumu sana. Unajua huyu sasa hivi tunaenda mganga wa pili, na kila mganga anakuambia taratibu zake. Huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki, lakini mambo mengi yanahusisha masuala ya kifedha. Masuala ya kifedha. Tazama, tumesafiri, tumeenda mpaka kwenye kile kijiji, tumetumia gharama, tumerudi hapa, majibu yanakuwa kama haya ambayo unayasikia. Tena anakuja swala la kinga, akituambia utaratibu mwingine ambao kinga ananifanyia itanisaidia. Napata shida sana. Napata shida sana. Namuuliza bro, hao si watu wanacheza na akili yetu? Si watu wanacheza na akili yetu. Unajua mimi ya mambo ya waganga waganga haya, yani siko familia nayo. Naona kuna uongo mwingi mwingi. Akasema uongo uko mwingi, lakini kuna watu ambao wanaiweza hii kazi. Hawa watu mimi nimekupeleka hawa sio watu wababaifu, sio watu wenye kufanya mambo wajue wanachokifanya. Nikamwambia sasa mimi mtu nimeenda na changamoto. Yes, anajua. Unaona? Ina maana yeye ameshindwa kumjua nani anayeni hataki mimi. Ameshindwa kujua. Okay, hata kama jina lake, yani hata kama jina lake halihusiki na hivyo, lakini anayenichezea mimi anashindwa kumjua. Yani mpaka nimwandikie majina hapa asome. Huoni kama wewe anacheza na akili yetu? Bro akasema tupo kwenye tatizo, na hili tatizo lazima tulisolve, na lazima tupate suluhisho la ya matatizo. Mimi ninachotamani kusikia kwamba huo ukungu, hilo giza halipo tena mbele yako, na urudi uendelee na maisha ya kawaida. Sitamani kuona kuna jambo lolote baya linakotokea. Hicho ndicho ambacho ninakuomba. Nikamwambia mimi swala la kwanza sio kuuliza majina yake, huku huu ni uongo. Huu ni uongo nikwambie. Akasema lakini sio mbaya kuuliza, we uliza. Uliza. Sijajua inawezekana mahusiano gani. Nikamwambia hamna kitu kama hicho, nikwambia hakuna. Yaani yeye anaweza akajua nani anayeni, hata kama ni mganga kweli lazima angejua. Lakini anatuambia tunaenda hadi kule mashambani. Anakuja hapa anasema atakuwa na picha naletewa ambayo haiko na ukamilifu. Na bado tuendelee kumwamini, bado tuendelee tena kutoa pesa kwamba ni kwa sababu tuna shida. Hata kama tuna shida lazima tuwe na akili. Sawa sawa, basi itabidi tuone tunafanyaje. Tuone alternative nyingine, tunafanya nini sasa? Itabidi sasa hapa mimi niingie chimboni kutafuta ni nani mwenye uwezo, hata kama itakuwa ni nje ya mkoa, ni kwenda tupate wale wataalamu ambao hakika wanaweza wakawa na majibu ya maswali yetu. Manake na mimi nikamwambia kweli bro, hatuwezi kukaa. Yeye anasema tukamaliza, lakini mimi nilitafuta msichana mmoja. Nimekaa na yule mwanamke, yani madam, kwenye mahusiano kwa muda. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa karibu na madam, yani hivi wanamuita dada, wanamuita hivi, na marafiki zake wengine ambao walikuwa hawanikubali mimi, wakijua kwamba mimi nimekuja kwenye maisha ya rafiki yao, kikubwa nimekuja kumpiga. Na kweli ndio ilivyokuwa. Arone anasema nilimtafuta huyu msichana, nilimtafuta, mambo vipi, poa, za kwako, za siku nyingi. Yani mahusiano yalivyokufa, hata wale marafiki ambao huyu madam alikuwa na yani kwa mfano wale ambao hawana shida na mimi, kati jamani, shemejeni wamefungua garage, nendeni service mnafanya wapi? Hebu nendeni kwa shemejeni watengenezeni, hebu nendeni kwa shemejeni kuna ofa pale. Yani unajua mwanamke ambaye anakusupport kwa kukuunganisha na marafiki, wafanyakazi wenzake, mabosi zake. Kwa hiyo watu wengi analiweza kuwapata pia kwa mifumo hiyo, lakini kuna wale marafiki zake wale wa karibu hawakuwa wananikubali, au ni wafanyakazi wenzake na nini. Kwa hiyo huyu msichana ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakuja na ninawatengenezea gari, anafanya service na vitu kama hivyo. Kwa nikamcheki na siku nyingi, poa, za kwako, fresh. Nikamwambia mimi na mazungumzo tu machache na wewe, lakini sio kwa simu. Kama unaweza ukanipa nafasi nikakufuata ulipo tukaongea, naomba muda wako. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia hamna kitu, kuna mambo tu yangu binafsi nataka niongee na wewe. Sawa basi, haina shida, nitakujuza kesho muda wangu, mambo ya ratiba za watu. Poa poa. Kweli kesho yake mimi nikamcheki, akaniambia basi tuonane kesho muda wa lunch. Nikamwambia poa, utaniambia utakuwa wapi. Kweli akaniambia mahali alipo, nikamfuata huyu msichana mahali alipo. Nikamwambia bwana, mimi nimekutafuta, najua unaweza ukaona shangaa. Akasema ya, nilivyoona unanipigia nimeshangaa. Nikamwambia hata usishangae, mimi nimekupigia kwa sababu kuna kitu nataka kujua. Kuhusu nini? Nikamwambia unajua mimi na madam tulikuwa na migogoro na tuliachana. Akasema nilisikia si madam alidondoka, nikasikia stress za mapenzi na nini. Ila according watu wanazungumza, yani ni kama wewe ulimdisappoint sana. Aliteseka sana yule madam. Yani aliteseka sana. Hakuna mtu amekwambia? Nikamwambia yani unamaanisha nini? Akasema we. Yani mimi nilimwona yule madam ndo nikasema isie, kumbe mapenzi yanauma. Yani mimi na umri wangu huu nilisema sitaki kuruhusu kitu kama hicho kwenye maisha yangu. Unajua yule madam alikuwa anaweza akaa ofisini akapiga ni kelele. Ni stress za top. Ni nini? Ni mapenzi. Ni nini? Ni watu kusema na depression, depression, depression. Jamani, jamani, alimpenda kijana, kijana kamzingua, kijana kamtapeli. Maneno yalikuwa mengi. Actually maneno ni mengi sana. Niambie. Story hizo ina maana na wao wanazo kwamba mimi nimemtapeli yule madam ndio nimemsababishia shida aliyoipata. Arone anasema sasa, nikamwambia maneno ya watu wazushi, watu wanaongea sana maneno mitaani, lakini mimi na yeye ndio tunajua nini kilichotokea. Nakusikiliza. Nikamwambia mimi nimekutafuta, nataka kujua yuko wapi madam siku hizi. Yule binti akacheka sana, akasema unaniuliza mimi? Wewe uniulize mimi ndio utajua yuko wapi madam. Unajua siku kwamba ni rafiki yangu, alikuwa ni madam wangu kazini, ameondoka. Actually aliomba likizo bila malipo, watu wakasema ndio hizo stress, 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 ameamua apumzike, lakini baadaye hakurudi tena kazini. Na kwa taarifa tuliyopata, kuna kipindi aliumwa sana, aliumwa sana. Sasa mara ya mwisho nilisikia kwa mkoa fulani akanitajia, lakini watu wanasema yani ame drop sana kimaisha, yani ame drop sana kimaisha. Nikamwambia yani kivipi? Akasema yeye anavyosikia yani ni mtu ambaye alikuwa anakopa pesa, yani anakopa tu, anakopa tu, anakopa, unaona. Alafu sasa ikamgharimu sana kwenye madeni. Alafu kuna madeni yalikuwa amekopa, inaonekana yalikuwa na Kubwa. Siku nazo zinakuwa zinaenda. Sasa sijajua hayo madeni alitoka nayo lini, sababu nasikia alikopa sio akanunua gari sio ya milioni ngapi. Angalia sasa sentensi watu wanazo mtaani, alinunua. Ni kweli mimi gari nilinunua ya gharama, yeye alikopa. Naenda kukopea milioni 100, anakopa. Yani wewe kwa mfano unakuwa unaanza kumwambia unajua hizi gari ndogo, very disappointed hizi nini nini nini, unalalamika, nani anasikiliza ile sentence unaongea, unalalamika, anasema baby, you deserve kuwa na gari kubwa, you deserve kuwa na gari kubwa, ngoja kuna issue zangu mimi nitapambana nazo hapa, angalau hata upate gari kubwa. Anaenda kukopa, anaenda kukopa benki, anaenda kununua gari. Arone anasema huyu msichana ndo ananiambia hapa, anasema amedrop kimaisha. Yani nakwambia tulipata hizo story, yani hatukuamini. Kilichomfanya aache kazi ni nini? Kwamba ana business zake sijui zinaweza zikaendelea vizuri, lakini kumbe hizo business pia zilikuwa zinategemea huku, unaona. Halafu sasa hizo business zenyewe alizokuwa anazitegemea still huko pia alikuwa na madeni. Kwa hiyo akasongwa na madeni, amesongwa na madeni, ndo unasikia mpaka metro muona anatumia gari ndogo, tena hiyo gari ndogo ya zamani, yani namba zake za zamani. Mtu ambaye alikuwa mfano alikuwa anaendesha magari marenji manini manini, unarudi kwenye IST. Samahani, lakini nimetolea tu mfano, usijisikie vibaya unayemiliki IST. Nimesema tu kwamba ni kwa sababu ni gari ndogo. Gari kwa mfano unamiliki mtu unaendesha gari ya milioni 150, maisha kaenda pa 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 huko kwenye raumu. Ni gari nzuri lakini si ni gari ndogo. Ehe. Arone anasema nilisikiliza sana hii sentence anazungumza huyu dada. Nikaambia okay. Sawa. Akaniambia ninakusikiliza wewe uniambie, maana niambie. Nikamwambia no. Yani hamwasiliani kabisa. Hamwasiliani kabisa, hakuja kushirikisha. Mimi ndo nilisikia hivyo wewe, mpaka watu walimpiga picha. Yani walimpiga picha, ile kutana naye alimpiga picha. Ameisha, unaambiwa. Yani ameisha. Nikamwambia una hiyo picha? Akasema sina. Sina. Yani ameisha. Mpaka watu wanasema amepatwa na nini? Amepatwa na nini? Afu amekuwa mnyonge, anasema ni mnyonge, ana raha. Arone anasema tukaongea naye, nikamwambia poa, mimi nataka kujua kama unajua. Akasema mcheki bwana, unajua nikwambie kitu. Kwenye maisha tunakutana hivi, tunaweza tukapendana, tukiachana sio uadui. Tunaweza tukasaidiana. Kwa mfano unaweza ukajua mwenzako anapita kwenye situation gani. Kumjulia hali sio kitu kibaya, kwa sababu mlipokuwa kwenye mahusiano mliishi vizuri. Unaona? Na mpaka mlianza mahusiano mkaelewana, ina maana kulikuwa kuna upendo kati yenu. Yaani kuto kuwasiliana kabisa kwamba umeendelea na maisha yako na nini, sioni kama ni kitu kizuri. Mtafute, unaona, kwa sababu nachojua kwa yamemea. Kama una uwezo wa kumsaidia, msaidie. Kama unaweza ukamsaidia hata kumuuliza nini na nini ambacho sasa hivi kinasumbua, msaidie hata kama una huo uwezo hivyo yani. Kwa sababu nasikia katika kipindi ambacho alikuwa na wewe, nasikia yani ndio kipindi ambacho alijikuta anakopa sana. Na niwe muwazi hivyo, unajua hakuna mtu ambaye hajui kama anguko la yule madam lilitoka kwako. Nakwambia tu kweli, lakini sio mambo ya kumwambia mtu live. Yani nakwambia kwa sababu umenitafuta. Yani wote wanaamini alijiingiza kwenye mapenzi ya mtu ambaye sio sahihi, amempiga, amemwacha. Nasikia amekununulia maviwanja, ninasikia amekufungulia ofisi, hilo duka la maana ambalo alikopa pesa benki nyingi kufungua hilo duka. Nikamwambia watu wanapenda kuongea, ila kutengana kwetu yeye ndo anajua. Yaani yeye ndo anajua nini kilitokea. Anasema niliachana na yule msichana, sikujisikia vizuri. Sikujisikia vizuri, hata nilimpigia bro. Nikamwambia bro, sijajisikia vizuri. Yaani kuna vitu mtu kaniambia sijajisikia vizuri. Akaniambia ni nini? Nikamwambia ameniambia, akaniambia usiniambie. Wapi? Nikamwambia, anasema yani kwa maelezo hajanionyesha picha, anasema yani madeni madeni na yeye. Akasema na hajawahi kukutafuta tena huyu. Na hajawahi kunitafuta tena. Yani tangu siku ile aliponitamkia ile sentence, aliponitaka tuuze gari nilipe madeni, uza gari, tuma mtu, lete hiyo gari, na nikimwambia hakuna kitu chochote kinasoma kwa majina yako. Hakuna. Lakini nikwambie pesa alitoa yeye. Duka langu kubwa lina kila kitu, liko senta nzuri, kila kitu alifanya kwa asilimia kubwa. Mimi asilimia zangu ni za kudonoa donoa. Kumbuka uwezeshwaji mkubwa wa mimi kufika hapa uliwezeshwa na huyu madam. Ni vipi kuhusu garage? Hata kama alinipa nikaanza, nimefika mahali kuna kitu kinaonekana kina miss, atatafuta kuhakikisha hiki unachokihitaji pia kisikosekane hapa. Ni wazo gani unampa? Anakwambia eti mpenzi wangu, wazo ni zuri, wazo zuri, litakuwa na matunda siku za baadaye. Na vingi alikuwa akifanya akiamini mimi na yeye baadaye tutakuwa mke na mume. Kwa hiyo aliamini ana invest mahali ambako huyu ni mume wangu, hata akiinuka kiuchumi ni mume wangu, hii pesa itatufaa sisi sote. Lakini nini kimetokea? Mimi si hayo. Wakati yeye anawaza kwamba ana invest kwa future husband, mimi sikuwa tayari kwa future husband wake. Na ndio maana niliendelea na maisha yangu. Lakini yale maneno yalinipenya, nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya. Uncle au brother wangu akaniambia, unafanya nini sasa? Unajisikiaje? Hebu niambie. Nikamwambia nasikia vibaya. Akaniambia unajisikia vibaya kwa unayoyapitia au uliyoyasikia? Nikamwambia niliyoyasikia. Na huyu msichana anasema wanaamini anguko la yule madam limetokana na mimi, maana alipokutana na mimi ndo maisha yake yalipobadilika. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Aaron. Yes, leo siku njema msikilizaji. Huu ni mkasa una summarize, kusummarize, kusummarize. Tuone kesho kama tunaweza tukasummarize tukakamilisha. Yes. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza katika siku njema ya leo. Huu ni mkasa ambao tumefungulia nao mwaka 2025. Natamani mwaka 2025 uwe ni mwaka wako wa mitazamo tofauti. Tunaishi kwa mitazamo tofauti, mitazamo mema. Nikushukuru sana kwa leo. Kesho tutasogea mbele zaidi.